Sasa walishiriki kombe la mataifa ya bara Afrika mwaka 2016 katika Jamhuri ya Cameroon. Wakakawia tena miaka mingine baadaye ikiwa ni 10. Mwaka 2026 wamerejea katika Jamhuri ya Morocco. Timu ya taifa ya kandanda ya wanawake Harambee Starlets ina mtihani mkubwa siku ya Jumapili kukipiga dhidi ya wenyeji Morocco. Kumbuka wamepangwa katika kundi A, kundi gumu, wako na wenyeji Morocco, wako na Algeria, wako na Senegali. Wana kibarua kikubwa na wanahitaji ushindi muhimu ili kupiga hatua kutoka awamu ya makundi na kusonga mbele hadi kuendea taji. Lakini awali ya yote tunawatakia kila laheri. Salamu alaikum mahali popote ulipo, kaa chini umakinike, tuandamane hadi tamati. Ni Mikiki Mikiki ambayo tayari imesha kufanya kama kawaida yake, kuivamia na kuiteka na kuitawala anga. Na leo hii nitakuwa natembea ulimwengu wa timu ya rafting ambayo ni ya walemavu. Imefanya kweli katika makala ya mwaka huu raundi ya bara Afrika ambayo imetoka kufanyika katika maeneo ya Sagana ndani ya kaunti ya Kirinyaga. Wameshatenga muda wao, wamefika ndani ya studio, walinyakua medali kadhaa wako nazo. Kaa chini utulie, tuone mambo yakoje. Na kwa haraka upesi ni wakaribishe ndani ya Mikiki Mikiki kwa mara ya kwanza katika historia. Nianze pembeni kule kabisa. Jina lako unaitwa nani mkubwa?
Naitwa Peter Kamau Mungai.
Peter Kamau.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Naitwa Simon Gedhire.
Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Naitwa Mustafa Karichu.
Karibu sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Andrew Geshohi na mimi ndio captain wa para rafting.
Nataka tuanze na wewe kwa kapi. Andrew, mashindano yalikuwaje hadi mmenyakua hizi medali?
Mashindano ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu lakini masaa zote tulikuwa, sababu tulikuwa na training ya kutosha, tulijaribu vile tungeweza.
Ndio.
Ndio.
Katika ardhi ya nyumbani kunyakua medali hizi na inaonyesha mlifanya kweli.
Tulijang'ang'ana, tuliletewa coach na tunashukuru sana federation na serikali kwa kutuletea coach na tukafanya vile tunaweza na tukapata medali 6.
Ndio. 6. Dhahabu ngapi?
Dhahabu ni 3.
Ndio.
Ni 3 na silver 3.
Hii tayari ni ufanisi.
Ni kweli.
Yalikuwaje?
Mashindano ilikuwa poa.
Ndio.
Tulijaribu, tuling'ang'ana, haikuwa rahisi lakini tuling'ang'ana. Hiyo dhahabu tulikuwa na haja nayo. Tulitaka tubebe kila kitu lakini haikuwezekana. Zile tuliweza ndio tuliweza kubeba.
Ndio.
Tuling'ang'ana na hongera kwa timu wenzangu. Tuendelee tu na hiyo morale.
Na matayarisho yalikuwaje?
Matayarisho ilikuwa poa. Kila kitu ilienda poa isipokuwa tu baridi, weather ilikuwa tough kidogo, lakini tulijikaza. Tena tulikuwa nyumbani, ni weather tumezoea. Tulijituma vile inafaa.
Ndio.
Naam.
Kivyako ilikuwaje?
Kivyangu ilikuwa, it was a really good new skill na ilitusaidia sana that tukapata kutrain, kujituma. Ilikuwa a lot of tulifundishwa vitu kama kusynchronize pamoja. Kwa hiyo team lazima mngekuwa mna perfect kila skill pamoja, so haikuwa rahisi hivyo sana, but tulijituma na tuka win Africa na pia kwa dunia tukakuja position 2, ndio maana tukapata silver, tukashindwa na Italy. So ilikuwa tu ni kitu fiti.
Na wewe kwa maoni yako, kutoka kwa maandalizi hadi kuendea medali?
Ni pande yangu naweza anza na kwanza kushukuru hiyo opportunity na kila kitu. Na vile tulianza, kila mtu alikuwa, tulikuwa tunajua tunaenda kufanya nini. Tulikuwa prepared na kuingia, tulianza zoezi, training venye ilianza. Hiyo boat haiwezi enda, kila mtu lazima akili yake iko hapo. Akili yako iko hapo ndani. Na team yangu, na nashukuru team, nashukuru federation na government kwa kusaidia, wakatupatia boats, kila kitu. Tukakuwa sasa kazi yetu ni zoezi, tuingie, tuende medals. That was our aim. Sana nashukuru kwa zoezi na kila kitu.
Ilikuwa poa. Weather ni kawaida tu, weather ya Kenya tuna change, ina change. Lakini tulikuwa tuna cope na kila kitu, tunang'ang'ana. Nashukuru timu yangu kenye tulifanya. I'm proud.
Hebu nieleze hizo mmeshindaje hizo medali?
Hizi medals ukiziangalia nafaa kuwa medal zilikuwa 6.
Ndio.
Fortunately sikubeba 2. Sasa hizi medal kuna 2 ilikuwa kila siku unapatiwa 2. Kuna ya slalom, 2 za sprint na ingine ya mwisho ya RX. So medal ya silver ni ya world na gold ni ya Africa. Sasa tulikuwa, ukasoma hapa nyuma ni second place, tulikuwa number 2 in the world. Tulishindwa na team Italy peke yake. Na Africa sisi ndo tulikuwa number 1.
Yaani Afrika mnatawala tu.
Afrika sisi ndo tumetawala.
Ndio mambo yenyu hayo.
Ndio hizo.
Sisi lazima tujitume, tunajua nini tunataka.
Ndio. Kwa hiyo zinafanana zote hivyo?
Zote zinafanana.
Zote zinafanana.
Oh, kwa hiyo kila mtu alipewa zake tu. Sasa nini kinafuata baada ya hapa?
I think federation ina prepare vitu mingi sana kama the leagues. Kuna pia hizo competitions. I think kutakuwa na registrations za mateam nini. I think itakuwa ni kitu poa kwa mayouth, inaweza saidia mayouth kuchange life zao. So ni kitu mi naiangalia kama very positive thing. So I think after also the competitions, niko sure after hizo ma leagues wasee wanaweza pata hadi license za kupelekanga watu ama ku safeguard watu wakiwa kwa mto. So it's a very positive thing for me.
Kapi, ulikuwa natarajia munge perform hivi?
Yes. We, ilikuwa ngumu boss. Sababu tukianza pale, unajua tunaanza, tulikuwa tumekaa kwa maji almost 3 months.
Ndio.
Hata ni zaidi ya miezi 3. Tulikuwa na coach Zeno. Huyu ndo alitutoa kutoka ground hadi pale tumefika.
Ndio.
Tumeng'ang'ana sababu kama si coach vitu mingi hatungejua na hiyo wakati kidogo tulikuwa nayo. Lakini tunashukuru tu federation na serikali kwa pale kutuona tu tunaweza fanya kitu, sababu hii ni sports na bado ukichukulia mzuri bado ni kama kazi.
Hii ni kazi na mtu anaweza kutegemea rafting.
Ni kazi. Unaweza tegemea. Unaweza tegemea. Sababu nikwambia ukweli tu, imenitoa pahali, nilikuwa pahali, sasa niko pahali.
Ndio. Kwa hiyo unaishi kwa rafting.
Naishi kwa rafting.
Na ulianza lini rafting? Nini kilikusukuma na ilikuwa lini?
Rafting ndio mara yangu ya kwanza kuanza. Sijai.
Yaani mara ya kwanza ndio umeshiriki tena mashindano ya ulimwengu?
Ndio mara ya kwanza nimekalia hiyo boat nikapeleka na hiyo mwiko.
Ah.
Nikujaribu. Nikujaribu, haikuwa rahisi.
Ikoaje feeling inakuwaje ukiwa pale kwa maji?
Iko poa ujue kitu ya kwanza, mi kama mimi ile mto nimeizoea naijua, lakini mambo ya rafting sikuwa, so mimi pale uoga sikuwa nayo, lakini wakati tulifundishwa na ukajua tactics kidogo, si ni hivyo? Unasukuma boti naenda.
Lakini lazima ukuwe mwogeleaji mzuri ama?
Kwa sababu boti inaweza inama ukiwa ndani. Unaona, lazima ujisaidie before usaidiwe kwanza. Lazima wewe mwenyewe ujisaidie.
Wewe ulianza lini?
Hata mi sijakaa sana.
Ndio.
So ni bahati yangu ni ati ninajua kuswim na pia nimekuwa friendly na Riverside hapo Sagana, but the competition ilikuja sasa ikabidi niji challenge. So venye tulisikia hizo kuna hizo trials, so tukatokea tu na tukajiaminia. So siwezi sema ni rahisi na pia si ngumu pia sana ukijiaminia.
Bora ujue unaelekea wapi.
Hapo kwa kuelekea unajiona wapi?
Mimi
Binafsi.
Kibinafsi, I think mi sasa I think nitakuwa na represent team yangu Kenya.
Hey.
I hope tunaweza travel nje ya nchi, tuende mbali na pia hizo ligi pia tu dominate kwa timu yangu. So hii journey naiangalia in a very bigger picture.
Wewe pia historia yako ikoje?
Mimi pia mimi the same. Mimi nimeanza sijakuwa sana kwa rafting, lakini mimi ni a good swimmer. Najua kuswim. Saa tulikuwa nimeanza like tumefanya for
3 months competitions.
three months. Tulikuwa ndo tulikuwa tunajitayarisha. Si tulisign up, tukaitwa, trials zikafanyika, tukachaguliwa.
Ndio hivyo.
Mungu kwa nashukuru tu Mungu tulichaguliwa, tukaingia na tukajituma. Ni ngumu, si rahisi, yani wewe sema ni ngumu na wewe sema si rahisi.
Iko katikati.
Na kwa kila kitu unafaa kwanza unapenda kenye unafanya, upende kwanza.
Ndio. Hiyo muhimu sana.
Ukifanya kitu kama juu tu inafanywa, ni kwanza roho yako ikuwe hapo, ndo hata ukiingia kwa ile boat unaingia na ujibambe kwanza, ufurahie. Ukiingia kwa ile boat akili yako sasa ikue tunafanya nini. Juu hapo mtu mmoja akimess, hiyo boat ina flip.
Kwa disqualified.
Na ndo tufike mahali tulichukuliwa kwa trials tukachaguliwa, ni tulikuwa tumejituma yetu yote. Sasa mi nashukuru tu kila kitu ilikuwa poa.
Mashabiki walifika kuwashabikia kwa wingi.
Wengi sana, familia.
Wengi, familia,
Na hiyo siku ingine wakuja wengi.
Hata familia.
naita kila mtu mwenye unajua mwenye atatokea atokee, aone kenye wewe unafanya, ndo hata mwingine akataka anajaribu.
Ushaifanya swimming
Mi ni good swimmer, lakini school
kwa mashindano ama ile kujifurahisha tu?
ya si mashindano hapana, kujifurahisha. Nimekuwa tu, lakini shule tu ndo nimefanya swimming nikiwa high school.
Sasa unajiona wapi ukiangalia miaka miwili mitatu, unaona utakuwa wapi?
Mimi saa hii kwa hizo miaka 2-3 nataka nikuwe mahali, yani naachia Mungu kwanza.
Pazuri
Hiyo unajua mahali mimi nataka najiona, nataka nikuwe nimejipa mahali niko saa hii nisikuwe hapo. Alafu nataka niendelee na hii sport. Ni kitu nimeshaamua nataka hii. Hii ndio kitu nataka na mahali itanipeleka naenda nayo hadi kwenye itanifikisha. Na ni sport poa na ndo imehostiwa mara ya kwanza Kenya. So in the next 2 years kwa tu mahali.
Mungu akutangulie. Hizi medals zinamaanisha nini kwako?
Kwangu ina furaha kwanza. Kitu ya pili ni unajua ndio upewe medal ni kumaanisha umeng'ang'ana. Na tulikuwa timu nyingi sana ndio ifike pahali ya kupewa medal. Sasa naomba tu Mungu tu nikuwe na mingi na zaidi na nifanye zoezi na tupate masponsa.
Hii inahitaji mazoezi kwa wingi, eh?
Kwa wingi kabisa kabisa kabisa, sababu tukipata coaches, unaona coaches wanaweza tusaidia mbaya sana, sababu tushajua mto, sababu tumelelewa kwa hiyo mto, tuko na experience ya hiyo mto, kuswim tunajua kuswim, hakuna pahali pako na shida. Sasa shida ni unajua kuna zile tactics za coach akikufundisha utaelewa, sababu si kila kitu natumia nguvu, kuna pahali lazima utumie tactics. Sasa hizo tactics ndizo tunasoma pole pole, na tukipata sponsor mzuri tutashukuru sana serikali
Na serikali iliwashikilia.
sana.
kabisa kabisa kabisa, na tunashukuru sana hata federation kabisa
Kwa hiyo William wanafanya kazi kubwa.
kabisa. Hata tuna kama pale yako anaweza tusikia, tunaweza sema tu tumeshukuru sana kwa hiyo pale ametufanya, walai kabisa.
Walai. Yaani unataka kusema hii sport imebadilisha maisha.
Imebadilisha sahi, kuna mahali imechange life. Life haiko venye ilikuwa. Life haiko venye ilikuwa tukianza.
Ndio.
Tuna hope tu for the better. Juu maisha pia si ngumu, si rahisi.
Si rahisi.
Ni kweli.
Ukitokea hapa tunatokea na roho yetu yote. Tufanye kitu smart. Tuinue country yetu kama Kenya, tuipeleke juu juu. Bado Italy wametupeleka mbio, lakini tunaonea tu mahali hivi. Next time itakuwa ni noma.
Ipo siku.
Itakuwa ni noma. Lazima tujitolee, tung'ang'ane, tupushi kitu hadi tukue number 1 kwa world.
Ndio.
Africa tushachukua hiyo, haina shida, lakini sasa world lazima tujitolee na tung'ang'ane, watu wangu.
Unaweza ambia nini vijana wako pale nje wanatamani pia kuja katika hii sport?
Wewe ukiniona uwe, mi by then natembea na miti. Mi hata nikiingia kwa boat naingia na miti, naweka miti zangu kando. Nashughulika, nikifika kwa nafika natoka nachukua miti zangu. Kwa hivyo ni kitu ya kujiaminia na kujipea moyo, unaona? Usione uwezi, hakuna mtu haezi kwa hii life. Na kila kitu ni Mungu.
Ndio. Wazazi wako labda pia wana changamoto na wewe kuingia kwa maji ama nini? Unajua wengine wanaona, mtoto wangu aende kwa maji, hiyo ikipinduka itakuwaje sasa? Kuna changamoto kama hiyo?
Juu mara ya kwanza venye alisikia ni story na mto, hakuiangalia na ango mzuri.
Ndio.
So tukamwelezea lazima ukue, kuna safeguards, kuna techniques, kuna coaches. Kabla uanze kuingia kwa boat lazima kuna zile test zenye utafanya. Kama lazima uangalie unajua kuswim, kitu ika happen, ni nini unafaa kufanya kwanza. So kuna a lot of things that una learn before uingie kwa hiyo mto. So wazazi walikuwa hawaelewi kidogo hapo mpaka wakatumiwa video wakaona yenyewe ni serious. So wazazi wanaweza ogopa ndio, but ni kitu iko safe sana. Juu hakuna, sijawahi sikia mtu amekuwa harmed in any way. Actually it's very fun.
Vile alisema ni kujifurahisha na kupenda kwanza, inakuwa rahisi ukiwa na hiyo passion hiyo.
Passion.
Na kuna kitu umegusia kikaniingia, mkiwa pale kwa hiyo mashua ya kushiriki mashindano, lazima kuwe na ushirikiano wowote.
Sisi wote kama muelewani, hii bota itaenda vizuri. Juu kuna duty ya kila mtu. Kuna ule anafaa ana break. Mkiona boti inaenda hivi na inafaa inaenda hivi, kuna mtu mmoja labda akili yake iko hapo. Kitu ya kwanza nisema akili lazima iko hapo. Focus. Unafanya nini? Boti inaenda wapi? So ni kitu kila mtu lazima play part yake.
Pale Sagana ndio nyumbani
Sagana hapana. Mimi nyumbani ni Ruai.
hapa Nairobi.
Hapa Nairobi.
Na sasa ule mto umeuzoea aje?
Ile mto ile kulikuwa na zile hiking, zinaitwa hiking, bado nilikuwa na ile unaona ile kwenda kutembea unaangalia, sababu mimi bado napenda kutembea. Sasa nikaenda nikakutana kuna mchezo za kuna naona kuna watu wanapenda kuswimming. Sasa hapo ndo nilianzia hii maneno ya rafting, kuanza kuona advantage ya watu wakifanya, nikatamani pia mimi niweza fanya hii maneno.
Hiyo ni lini?
Nilianza kuingia kwa boti niko na 3 months and above.
Hiyo ingine ilikuwa lini hiyo?
Hiyo ingine kwanza last year, ile kutembea, unaenda unapiga camping, unarudi, unaangalia hivyo.
Ndio ukakuwa na matamanio.
Ni kitu amekuwa akidu. Huko kuna a lot of activities. It's not just water rafting.
Activity ni mingi.
So there is camping, there is archery, there's a lot of activity, there is zip lining. So sometimes people go there with their families. Na so I think yeah, amekuwa akiendanga sana. So kuna ile mnatoka na boat mnateremshwa kwa hiyo river kama like 20 kilometers or something.
So hiyo pia lazima kuna wale safeguards wenye sasa wako na license za kufanya hiyo kitu. So I think yeye amekuwa akifanya, nimekuwa nikimuona. Juu mi napenda maji, mi na yeye ni wa maji
Kwa hiyo wewe unapenda kuswim sana.
sana.
Na mbona hukuamua ukuwe swimmer?
Unajua kila kitu iko na time yake. So swimming mi si deadly ya competition.
Ndio.
So when nilipata kuna rafting, nikasema tu hiyo nayo mwiko haitanishinda.
Na mtu huwa anatakikana kuwe na nini ndio akuwe mchezaji mzuri wa rafting?
Kitu ya kwanza lazima ukuwe na passion kama venye alisema. Kitu ya pili lazima ukuwe na hiyo bidii. And then Kenya amesema pia ndio ukuwe a good rafter, lazima ujue kusynchronize na your teammates. Kama venye alikuambia kuna techniques, kuna braking, ni kama gari. Alafu ni gari yenye inaendeshwa steering ni nyuma. So huyo akienda hivi na mwingine aende hii side itakuwa ni noma. So it's like iko hivi, so it's four people. So the ones at the back lazima mnaangalia hapa mbele, like you are aiming to a certain destination. So you have to focus, you have to think before you reach where you're going. So inahitaji a lot. It's like an art for me, if you ask me. It's a very big thing. Kusynchronize brains together si rahisi. Na hiyo ndio inashindia watu wengi. Juu hizi nchi zingine ungeona ni wakubwa kutushinda. Wako na mwili nini, but sisi tuna synchronize pamoja.
Kwa kuingiliana ni muhimu sana.
Sana. Communication skills, movement, but synchronize and thinking is very important in rafting.
Na mnaweza taka serikali iwasaidiaje katika wizara ya michezo ambayo iko chini ya Salim Mvurya, iwasaidieje labda ndo kuendelea zaidi?
Inaweza taka tu itupatie hiyo chance, hiyo itupatie hiyo time. Unaona sasa kuanga tukua pale training. Na the more una train, the more unapata. Sasa wakitupatia hiyo chance, watuambie sasa nyinyi mtakuwa tumewapatia allowances ya training, inaweza kuwa poa, ndio at least tusikie.
Na unajua mtu akiona kakitu ndo anajituma vizuri.
Kichele.
Kauli yako ya mwisho unaweza sema nini?
Mimi ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu mahali ametufikisha, juu yeye ni yeye wa kwanza kushukuru, ndio hii kitu ihappen. Kabla ya mtu mwingine gava, alafu sasa gava ikatushika mkono, iendelee kutushika isituachilie, juu nao sisi pande yetu ni noma. Unaona kila mahali ukitaka kwenda ni fair, kama mimi siwezi tembea. So watushughulikie tusiteseke sana, ndio pia hii kitu tuweze kupush mpaka mwisho. Yeah.
Kauli ya mwisho.
Mi naweza sema tu Mungu mbele kwa kila kitu. Na hapa kwa gava kichele muhimu. Inaweza saidia mahali pakubwa sana.
Si ndio?
Sana.
Na wewe?
Yangu ya mwisho ni kushukuru Mungu, kushukuru gava na federation, na kenye mimi tunaomba tusaidiwe zaidi. Tunataka, tumeamua tunataka hii kitu, tunataka kuendelea na hii sport, na ndo uendelee lazima pia kukuwe na kitu inakufanya ukuwe na hiyo nguvu, yani kitu inakupea moral ya kuendelea. Sasa tukisaidiwa sisi na sisi tutaletea nchi yetu more and more medals na vitu mzuri. Yeah.
Na hii raundi inaokuja mtakwenda
Ya Brazil.
Brazil?
No.
Tunaenda sababu tuko na tumekuwa tunaenda juu sisi tumechukua gold Africa.
Kama tumechukua gold na the last series inafanyika na Brazil. Naomba tu Mungu serikali tuone.
Ndio mfike kule.
Tufike. Ndio kila kitu ni serikali.
Hapo sawa kabisa. Asanteni kwa kufika Mikiki Mikiki. Siku nyingine tena mkirejea nyumbani na medali, Mungu amejalia mmeenda, mtangulie tena kufika hapa, au sio?
Kweli.
Medali ziwe nyingi na kila laheri, au sio?
Kweli. Kweli.
Nataka tugeuze gia sasa na tuangazie masuala mengine ambayo yanatamba katika siku hii muhimu, lakini awali ya yote tuende mapumziko. Tukirejea ndo tuangalie angalie mawili matatu. Kwa sasa lako ni utulie ulipo.
Vijana wengi wenye ambao wamefikia umri wa kuoa hawajaoa. Kwa hivyo hapa hatuna watoto.
Watoto wamepungua sana, uje hapa Mzwanei ni hatari.
Wamefika age ambayo si ya kuzaa tena.
Ukiua infrastructure za serikali mashinani, ujue hapo ndio umemaliza community at all, education inaenda kukufa.
The worst year was last year because we had only two learners, and one learner in grade 1 and one learner in grade 2.
Basi wanafunzi watatu wa darasa hili wamelazimika kuchanganywa na yule mmoja wa gredi ya pili ili angalau masomo yaweze kuendelea.
Wakuje kama ni wote, we put them somewhere where we can accommodate them, give them food, waweze kufanya mtihani kama kwa pamoja.
Hata nafanya bidii kutafuta watoto kwa walete.
If you have a mantle which money has ever answered, and you come and you need to do something, and you show up with that mantle, you'll just see money coming and saying, okay, we are here. We are here. I am here. What do you need? What else do you need? These things are real, I'm telling you.
Na maana utaishi kufikiria unapenda ama unapendwa, na utapata hapa basi haupendi wala haupendwi. Kisha na maana uliwacha wako mwenye hapa basi mlifaa kupendana akaenda. Mwanzo duniani unakuwa umetengenezwa mtu mmoja tu ambaye cha kikweli basi atakupenda mapenzi yake yote, na ukimwachilia aende, wale wengine wote ambao utaishi kupatana na wao, utapatana na watu ambao tu wanapenda kitu ambacho uko nacho.
To get Never by DJ Afro, dial *811*848#.
Skiza na Nation.
Debbie's pregnancy is fragile, very unstable because of you.
Maneno hayo yatoka wapi lakini?
Everyone knows that's exactly what you did, auntie.
Yani hata kama sipendi kuishi katika hii hali yangu, bado itabidi nicheze chini ya maji.
Mine
Ah, please. Si kila kitu lazima mcontrol.
Huyu sasa tunafaa kumuita tumkalishe chini tumuongeleshe because no, this is not normal.
Debbie, kwani how stupid can you be? Wewe nini inaendelea na Debbie?
Apparently anataka kumove na Latif.
Pack your things and leave.
What?
Noma.
To get Ave Maria by Nairobi County Choir, dial *811*936#.
Skiza na Nation.
You feel that? The crash zone.
Crash what?
The crash zone. It builds suspense, uncovers evidence, foreshadows danger. You feel it now?
Oh yeah.
I guess I'll go and try and find a ladder.
Ni Mikiki Mikiki sehemu ya pili na ya mwisho ama kipindi cha pili na cha Lala Salama. Nataka tuhitimishe kabisa na masuala ya para rafting, na sasa naungana na jaji ambaye amenibia siri kwamba mara nyingi ni kama referee, Daudi Kinyanjui, karibu sana.
Asante sana.
Para rafting ni nini?
Pararafting ni whereby two athletes wako disabled na two athletes wako sawa. The reason mbona two athletes wako sawa na two athletes wako disabled ni kwa sababu hatuwezi waweka wote wanne disabled kwa boat moja, kwa sababu in case of a flip, in case of huyu ana need kuassist yule, sasa unaona wote hakuna mwenye anasaidia mwingine. So the main reason of pararafting kuwa na wawili wako sawa, wawili walemavu ni kwa sababu in case of anything wako pia na immediate assistance mpaka pale kwenye boat ndani.
Ndio.
So kabla safety wakuje na kayaks and all that, watakuwa already wale wawili wako sawa ndani wameweza kusaidiana na wale wengine walemavu.
Aha. Na kama jaji kazi yako ni gani pale?
Kazi yangu ni kuhakikisha kila mwanaspoti ana compete in a good spirit, kwa sababu ni kama kuhimiza friendship, kwa sababu lazima kutakuwa na mshindi na mshindwa. So kazi yangu pale kama jaji ni kuhakikisha sheria zilizowekwa pale wamefata zote, na for safety pia na pia for equality, kusawazisha, huyu asiseme ameonewa na yule hivyo.
Ndio.
Kazi yangu pale ni
Na sasa unakuwa uko wapi?
mimi niko kando ya mto, kuna gates zenye boats wenye wako ndani ya rafts wana maneuver. Mimi niko pale kando ya gate na kazi yangu ni kuangalia lile gate in case uiguze na kupenalize, in case uipite na kupenalize. Kwa hivyo kazi yangu kubwa pale ni kuhakikisha kwa ile gate nimewekwa, in case of any penalty kwa hiyo gate na communicate na head judge, kwa sababu tuko team.
Mnakuwa wangapi majaji?
Ina depend na the course of the river. If the longest ni maybe 300 meters, maybe seme slalom ama RX. So pale tunaweza kuwa jaji wa nane ama jaji wa sita.
Ah.
Na kuna yule mkubwa wetu, yule anakaa pale nyuma ya TV, anaona kila kitu, anaona kila gate, but we have radios, we radio call in case penalty imefanyika mahali niko nasema hii team Morocco tunatumia rangi red ama green. Sema team green wamepita gate, nimewa penalize 50 points. So nikishasema hivyo kwa radio call yangu, head judge kule anaenda akizicollect zote, wakifika pale finish line, iwapo kwa gate yangu sikuwapiga penalty yoyote, hivyo wanaenda wakihesabiwa kila gate. Head judge ana compile zote, anawapatia marks zenye wamepata.
Na max inapeanwa aje?
Kuvuka gate ni hatia. Unafaa uende uchukue turn pale, helmet zote ziwe ndani ya lile gate. Helmet ndio tunahesabu, hatuhesabu mwili. Iwapo wewe uliweka mguu ndani lakini helmet ikupita pale ndani, hiyo tunakupenalize. So kuna 50 points, kuna 2 points. Kumiss ndio ile hatia kubwa kabisa. Kuguza tunakupatia point 2.
Wewe ulikuwa mchezaji kabla kuwa jaji?
Nilikuwa na timpara. Nilikuwa na timpara, tulikuwa tumetrain nao.
Ndio.
Before bado timpara tulikuwa watatu kwa timu moja. Tukashindana, tukashindana, but wakati nilipata fursa ya kusomea kwa jaji, nili take opportunity.
Na ukiwa mchezaji kabla kuwa jaji ilikuwaje?
Once a player always a player. Siwezi wacha kucheza rafting.
Ndio.
Kuwa jaji niliingia kwa sababu Secretary General wetu Bwana William alitupa news akatuambia anataka federation inapanga kuanzisha ligi. Na tulipokaa kwa ile meeting tukaona pale hatuna judges. Judges Africa, in the whole of Africa walikuwa tu watatu.
Secretary General wetu Ibrahim Mwangi pia ni judge, na mwingine na kuna mwingine, so walikuwa tu watatu peke yake. So niliona ile fursa na kulingana na ile mpango Secretary General wetu Bwana William alikuwa nayo ya kuanzisha ligi, nikaona this an opportunity na lazima niichukue nikuwe pale ndani kabisa.
Sasa ndio kuwe jaji mzuri unahitaji kuona nini?
Hufai kuwa na favorite. Cha muhimu ni sheria zifuatwe ndiposa spoti iweze kuwa na good sportsmanship. So usikuwe na any favorite team, usikuwe na kuangalia wengine, yani kufavor, usipendelee.
Kupendelea.
Unafaa kuwa neutral. Kwa jaji lazima uwe neutral. Unaangalia kila kitu kwa usawa, hata kama in fact hawa wanapara ni timu yangu, lakini kuna katika World Cup hii imeisha hii ya Sagana, kuna makosa walifanya na nikawapa penalty, lakini ilikuwa bado ni timu yangu naipa penalty.
Ndio. Sasa inabidi kwa sababu ni sheria inafuatwa na ameshakosea.
Sheria ilibidi niwape penalty. Lakini hatukukosana after, walijua ni mambo ya kazi.
Lakini walifanya vizuri.
Wali perform their best, they did their best and they did good, kwa sababu walipigwa tu na timu moja Italy.
Ilikuwa kidogo hivi wawe namba moja.
Kwa masekunde walipigwa kwa masekunde. Kwa hivyo wakiweza kutrain, tukiweza kutrain na train pamoja nao, kwa sababu bado ni kama niko pamoja. Unajua ukishazoea kuingia pale kwa mto it's fun, it's adventurous, unajua una enjoy kila muda pale.
Kauli yako ya mwisho utasema nini?
Haya, kauli yangu ya mwisho, nitawashukuru sana Secretary General wetu kwa sababu ya ile mkataba ameweka pale. Ako na mpangilio mzuri sana na kusaidia vijana Kenya. Vijana Kenya hawana kazi, hawana namna, hawana ajira. Kabla tuingie rafting sisi wote tulikuwa tuna regarega tu mtaani, lakini kutoka tupate mradi huu wa rafting na tukaweko kwenye mpango, tumekuwa tukisukuma, tumejaribu kupeleka hii bendera yetu ya Kenya mbali kabisa.
Ndio.
Sasa tunaomba serikali isituachilie, iendelee kushikana na federation yetu vizuri, ndiposa tuweze kueneza uzuri wa Kenya kwa kila nchi, kwa kila nchi, kwa kila kona ya dunia.
Ndio.
Ndio.
Asante Daudi. Kila laheri.
Asante. Asante kwa kuni host.
Sasa nataka karibu. Nataka tuingie katika makala ya kocha bora, na mara hii Frida Okachi alikaa chini akasema mwalimu ambaye